Kulikuwa na jengo moja ya Kariakoo limeegemea jengo jingine, ghorofa. Kwa ghorofa ya mwindi mmoja hivi. Sasa lingine limeegemea, baadhi ya watu pale wakaja kutuambia vyombo vya habari, bana, hii kuna ghorofa hapa limeegemea ghorofa, ukiliona kabisa linaenda hivi. Mzee, tukafuatilia ile issue bana. Kuja kuta yule jamaa ana ghorofa zaidi ya 70 pale. Mwindi mmoja hivi.
Ndio.
Afu kumfuata kwake kwanza akatuangalia afu akacheka. Afu akasema siongee na nyinyi.
Ndio.
Kama miaka 7 imepita. Mzee tukaondoka. Sio unanielewa?
Ulijisikiaje?
Yaani mlikuwa mnataka kumhoji.
Kwamba bana kuna hichi na tumepiga picha na kila kitu bana kuna hichi kitu.
Akaangalia.
Akatuangalia.
Akaona angelewe hapa.
Naongea nini?
Akafunga geti. Hivyo.
Utaniambia nini?
Kwa hiyo ikaisha hivyo, ikaishia hapo hapo. Sasa unaweza ukaona, lakini nashukuru Mheshimiwa Rais ametoa maagizo kwa Waziri Mkuu kwamba ufanyike uchunguzi majengo yote Kariakoo, waangalie yale ambayo hayana ubora, yako chini ya kiwango, hatua zichukuliwe za haraka.
Yadondosha.
Maana itaendelea kutokea kwa sababu sio mara ya kwanza leo. Unakumbuka kipindi kile alipokuwa madarakani?
Sasa hao wakaguzi wawe na weledi. Hao sasa.
Unakumbuka
Maana wakaguzi tunatakiwa waingie kazini.
Wakiingia sasa hao sasa.
Wao wapige msako
Hao sasa ndio watakao wawe na weledi kwa sababu wataingia watakwambia mzee jengo hili tunaona ndio inabidi tulishushe.
Kama unakumbuka ile
Hapo
Mtu anaingia mfukoni.
unakumbuka 2013 kuna jengo la ghorofa 16 liliporomoka, lilikuwa kwenye ujenzi.
Ndio. Ndio nakumbuka vizuri.
Unakumbuka ile Indira Gandhi nafikiri.
Pale ilikuwa ni hapa Kisutu.
Sio inaitwa Indira Gandhi ile.
Hii Morogoro Road.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Unavuka kule ng'ambo kabisa kule mitaa Windini kule.
Ndio. Ndio huko Indira Gandhi ukiingia huko.
Ndio.
Gorofa ilianguka pale. Watu
Watu walipoteza maisha. Lilishuka lile. Umeona?
Kwa hiyo mimi nachokiona kwamba okay, tuanze kukagua hayo majengo. Wakaguzi wawe na weledi.
Weledi wakaguzi wanao.
Ndio wawe nao kwa sababu najua kwenye hivyo utafika
Taaluma wanayo.
Kuna mitihani.
make watu wataona kama sikiliza mzee kwa kulipima inabidi hapa lishuke. Inabidi lishuke.
Asema sasa wanatakiwa wasivute. Issue ni kuvuta.
Ndo hapo sasa. Ndo hapo
Hapo ndo pana kazi.
Ndio weledi unazungumzia.
hapo ndo kuna kazi.
Kazi kubwa sana.
Ndio weledi huo. Hapa
Mtu anafika wana sasa bwana sisi tumetizama hili.
La kushuka ile.
Lakini wanaweza wakakaa. Hili linaweza likakaa. Lakini nitakiwa lishuke ile hapo. Ashuke vipi jamani? Nitakiwa lishuke.
Yaani pale wanatakiwa tu wawe wazalendo kwa sababu unavyojua Kariakoo ndo kitovu cha biashara
Yeah.
Kabisa.
katika ukanda huu. Umenielewa bana? Watu wanatoka mataifa mbalimbali, nchi jirani wanakuja kufanya biashara pale. Hasa leo kama tutaendelea kuachia situation kama hiyo inaendelea, tutashangaa kesho na kesho kutwa kuna lingine tena, kuna lingine.
Bye.
Umeona watu watazidi kupoteza maisha kule, watazidi kupoteza nguvu kazi.
Bwana.